Numbers chapter number 11. Our visitors, please feel most welcome. In the next 30 minutes, we shall be closing this service and we shall most welcome you in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Now when the people complained, it displeased the Lord. For the Lord heard it, and his anger was aroused. For the Lord heard it, and his anger was aroused. Lift up your hand and say, I refuse to be a complainer. Sema kwa sauti, I refuse to be a complainer. Sema tena, sitalalamika. Sema kwa sauti, sitalalamika. Hey, chapter number 14 of the same book. Let me get the verse so that we get right into the point. Numbers chapter 14. Verse, let's read a few verses here. Verse number 1. The congregation lifted up their voices and they cried and they wept that night. The children of Israel complained against Moses and Aaron, and the whole congregation said to them, if only we had died in the land of Egypt. If only we had died in this wilderness. Why has the Lord brought us to this land to fall by the sword? Complaining, complaining, complaining. Verse 6, but Joshua and son of Nun and Caleb the son of Jephunneh, who were among those who had spied the land, tore their clothes and they spoke to the congregation of the children of Israel, saying, the land we passed through to spy out is exceedingly good land. If the Lord delights in us, and then he bring us into the land and give it unto us, a land which flows with milk and honey. Only do not rebel. And the story continues. The Bible says in verse number 26, verse 24, but my servant Caleb, because he has a different spirit in him and has followed me fully, I will bring him into the land where he went, and his descendants shall inherit the land. Verse number 28. Say to the others, as I live, says the Lord, just as you have spoken in my hearing, so I will do to you. Father, in Jesus' name, I pray that the spirit of thanksgiving will be our driver all the days of our lives. I pray that we shall be full of gratitude. We shall be full of praise in this house. Oh God, we have passed through fire, but Lord, you have delivered us. We have a reason to say thank you. We honor you and we praise you. In Jesus' mighty name, we pray and believe. Today, nilianza somo hili last Sunday kwa radio on the power of thanksgiving. Na last Sunday tulisema ya kwamba ni vyema tujenge madhabahu ya shukurani katika maisha yetu. Tusikubali shetani atuonyeshe tu yale Mungu hajafanya. Hapa ndipo Adam na Eve waliezewa na shetani. Mungu amewapatia shamba lote wakule matunda. Amewaambia tu hii matunda hii kwa hapa katikati msikule. Shetani alikuja na njia ya kuonyesha Eve ya kwamba kama Mungu anawapenda ni kwa nini amewanyima hii matunda moja. Eve alistahili kuambia shetani, potelea mbali, niko na matunda maelfu ya kukula kwa hii shamba, hata nisipokula hii moja, I don't care. I pray for you today ya kwamba uangalie mazuri mema aliyokutendea Jehova, na shetani asikuelekeze kwa yale ambayo haijafanyika. Sijui kama kuna mtu anasikia kile nasema hapa leo. Wana wa Israeli wameondoka. Fact, ukisoma Ezekieli sura ya 20, Mungu anasema nilitamani kuwaangamiza bado wakiwa Misri. Tusome hii. By the way, sijaisoma hii maandiko nielewe vizuri. Exodus chapter, I mean Ezekiel chapter number 20. Fungua pale nikuonyeshe mambo mazito hapa, ili kwamba shetani asikuweke katika mambo ambayo haifai. Ezekiel chapter number 20 Look at this. Give me New Living Translation if you have it. I've come to fall in love with this translation. Verse number 7, because of time. Verse 7. I said to them, bado wako Misri. Mungu alianza kuwazungumzia wakiwa huko. Each of you, get rid of the vile images you are so obsessed with. Do not defile yourself with idols of Egypt, for I am the Lord your God. Look at verse 8. But they rebelled against me and do not listen. They did not get rid of the vile images they were obsessed with or forsake the idols of Egypt. Then I threatened to pour out my fury on them to satisfy my anger while they were still in Egypt. Hallelujah. Mungu alikasirika na wao wakiwa bado wako Misri, kwa sababu alitamani hata wakiwa Misri wamwabudu Mungu wa kweli. Nisikie mpendwa, ukishaokoka hata ukiwa Misri, tunatarajia uwe Misri ukisema Yesu ni Bwana. Hata ukiwa kwa soko mama, tunatarajia usiwe kama wamama wengine. Kuna mahali Ayubu alifika, mke wake akamwambia tukana Mungu ukufe. Ayubu akamwambia sasa mama, umebadilika, umeanza kuwa kama wanawake wengine wa kawaida. Angalia mtu mwambie haufai kuwa mtu wa kawaida. Mungu anawaambia mkiwa bado mko Misri, nilitamani kuangamiza. Lakini verse 9, what does verse 9 say? But I did not do it, for I acted to protect the honor of my name. Sijui ni mambo mangapi Mungu amekuepusha nayo, si kwa sababu yako, ni kwa sababu ya jina lake. Haleluya. Kuna wengine hapa ile mambo tumefanya, my Jesus, sio kwa sababu yetu Mungu alituficha, ni vile unajulikana wewe ni walidimu na watu hawataki bishop aibike. Sukuma mtu mwambie sijui kama ni wewe pastor anazungumzia. Mungu anasema sio kwa sababu yenu, ni jina langu nilikuwa ninalinda, otherwise ningewaangamizia huko. Ukiendelea na hiyo chapter, anazidi kuwaambia nilipowatoa Misri nikawafikisha jangwani, bado mliendelea kuabudu sanamu, nikaamini, nikafikiria niwaangamizie kwenye jangwa, lakini nikakumbuka jina langu. Nikaona wa Misri watasikia namna gani, watasema niliwatoa Misri nikakuja kuangamizia jangwani, bado nikajishika. Wengine wetu hapa ni Mungu amejishika. Haleluya. Sukuma mtu muulize, umefikisha Mungu wapi? Umefikisha Mungu wapi wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akasema sitawaangamiza kwa sababu ya jina langu. Akawabeba. Ndio maana napenda huyu Mungu, hata katika maudhaifu yetu bado anatupea another chance. And I come to speak to somebody here. Kuna mtu unanisikia, you are given another chance. Please don't waste that other chance ambayo Mungu amekupatia wewe. Haleluya. Mungu akawaambia, hata nilipowabeba nikawaleta Canaan, nikawaambia muwe tofauti, bado mliendelea kuabudu sanamu. Ndio sababu wakati umefika niwapeleke katika umateka. Maana asubuhi tulisomewa maandiko ya kwamba God will not contend with the heart of a man forever. Wapendwa, tuelewe kuna mahali Mungu ufika anasema enough is enough. Tuelewe kuna mahali unafanya mambo kwa siri, Mungu anakuvumilia, anakuvumilia. Kuna mahali Mungu hufika anasema imetosha, hatutaendelea hivi. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatupenda sana. Mungu haanikagi watu mara ya kwanza. Are you hearing what I'm saying here?
Kuna mahali Mungu hutembea na mtu, anafika mahali anasema hapana, sasa imetosha. Mungu akaambia walalamikaji ya kwamba kwa sababu mmelalamika mara 10 imetosha. Kuanzia sasa, kwa sababu mlisema mtakufa kwenye jangwa, kwa hii jangwa mtakufa. Hao watoto mlisema wataangamia, hao watoto ndio nitachukua nipeleke Canaan, nyinyi mtachinjwa mkufe kwa hii jangwa kwa sababu ya kulalamika. Inua mkono wako, sema nakataa kuwa mlalamikaji. Mama, wacha kuona kile hauna, anza kuona kile uko nacho. Mazaka yanda. Wacha kuangalia vitu hazijafanyika, anza kuangalia zile zimefanyika. Yaani Jehova, nzige zilikuja zikaniacha hai, I praise you. Yaani corona imekuja, oh my God, ikaniacha nikiwa hai, I will praise you. Yaani watu wanakufa na njaa na mimi ninalala nimekula ugali, I will praise you my God. Wacha niwe na watu kwa nyumba hii ambao wanasema I will not be a murmurer. Nitamuinua Jehova, nitaliinua jina lake, nitamsifu Jehova. Huenda sina gari, lakini miguu yangu iko sawa, inaweza kutembea. Somebody shout hallelujah. I refuse to be a complainer. I choose to be a thanksgiver. Woo! Kuna watu kuona umefurahi, wanakupima na kimaisha ya dunia, wanashindwa huyu amefurahia nini? Hawajui mahali Mungu amekutoa. Rakaba zekentaya. Wengine wetu ni kama Joshua the priest ambaye Mungu anaangalia, anasema hii ni moto, hii ni kijinga ya moto imetolewa kwa makaa, kama hatukuitoa ingechomeka. Ukiona tunasifu Jehova, kuna safari tumetembea na kuna mahali tumetoka na yeye, kuna mahali tumetokanisha na Jehova. Ukiona tumemchezea, tunajua ya kwamba kuna siku tulicheza kwa mbaa usiku wa manane mpaka harakata. Ukiona tunamchezea, kuna mahali tumetoka. Haleluya. Nasema haleluya. Kuna mahali tumetoka. Sukuma mtu mwambie kuna mahali tumetoka. Ukiona na msifu Bwana, jua kuna mahali tumetoka na yeye. Niliitwa wa bure, lakini watu wakaniheshimu. Niliitwa wasio wa maana, lakini Mungu akaniheshimisha. Kuna mahali tumetoka. Watu walinifukuza kwao, Bwana akanipokea. Kuna mahali tumetoka. Mtu aseme yes. Hey! Haleluya. Ukiona ninaruka ruka moyoni nimepata Yesu. Nani alipea mbogo maji saa ya ibada? Mimi na Yesu tunapendana. Mimi na Yesu ni marafiki. Mimi na Yesu tunapendana. Mimi na Yesu tunapendana. Mimi na Yesu ni marafiki. Ukiona ninaruka ruka moyoni nimepata Yesu.
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
Ukiona naruka ruka moyoni nimepata Yesu.
Ukiona ninaimba imba moyoni nimepata Yesu.
Ukiona ninaruka ruka moyoni nimepata Yesu. Mimi na Yesu tunapendana. Mimi na Yesu ni marafiki. Wapi vigelegele kwa Yesu? Haleluya. Haleluya. Wakati Michal, mke wa kwanza wa Daudi, aliona Daudi anaingia Yerusalema, ametoa nguo, amebaki na kaefod, anamsifu Bwana. Michal hakuwa anajua ya kwamba kabla hajaolewa na Daudi kuna safari makanta kadhaa. Kuna safari Daudi walikuwa wametokanisa na Jehova.
Anajua ya kwamba kule kichakani ndubu alikuja nikamrarua kabla sija kuoa. Simba alikuja nikamrarua kabla sija kuoa. Goliathi alikuja nikaangamiza kabla sija kuoa. Akamwambia Michael, nisikie, sio mbele zako ninasifu, wala mbele za baba yako, ninasifu mbele za Jehova aliyetoa baba yako kwa kiti akamweka chini, akanichukua rakaya akanipandisha juu. Shout hallelujah! Kuna mahali tumetoka. Hey! Michael hakuwa anajua ya kwamba ndiposa Daudi amuoe, ile ndawale aliitishwa. Nani anajua ndawale ile Daudi alilipa kuoa? Mathenge, ukiitishwa huyo utasema wacha hiyo kioo kikae. Hiyo kioleo ni kioleo ama ni kiiko? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anaenda na alikuwa ameambiwa ukiua Goliathi free of charge utapewa binti ya mfalme free, hautalipa kodi tena, utajiri utapewa. Wacha saile Goliathi alianguka. Sauli akaambia Daudi, I need a dowry. Akamwambia nataka ushike wanaume, sio watoto, wanaume wazima wakubwa wa Kifilisti, tairi hawa 100 na uletee njoho zao hapa. Michael hakuwa anajua ya kwamba baada ya Daudi kuambiwa hivyo, Mungu alimtia nguvu. Hakutairi 100, alitairi 200. Akaweka ngozi zao kwa gunia, akaletea Sauli, akamwambia ndio hizo. I come to say to you, ni kulingana na mahali tumetokelezea. Ukiona tunasifu Jehova, tunamuinua Jehova, kuna mahali tumetoka, kuna vita tumepigana. Sema yeah. Hallelujah. Tulikuwa mahali hatungeweza, tukaona 1,000 wakianguka upande wetu, 10,000 upande wetu wa kulia, lakini uovu haukutukaribia. Tunayo sababu ya kusema thank you Jesus. Oh my God. Inua mikono, sema kuna mahali nimetokelezea. Ndio maana Yesu siku moja ameingia kwa nyumba ya Simon the leper, akakaa pale kwa nyumba. Mama mmoja kahaba akakuja pale na mafuta manukato makarikata, hakumwaga kutoka kwa chupa. Biblia inasema alivunja ile chupa akamwaga mafuta yote kwa Jesus. Watu wakaangaliana, wakauliza, mbona huyu mama anapoteza mafuta ya goro namna hii? Yesu akawaambia, aliyesamehewa madhambi mengi sana atanipenda sana kuliko nyinyi Wafarisayo mliozaliwa mkiwa Mafarisayo. Yule aliyesamehewa madhambi mengi sana. Unajua kuna watu nikiangalia hivi, hata vile mnasifu Mungu, ninajua ni madhambi mlisamehewa nyingi. Kuna vitu haziwezi kujificha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua Sam hata anjaribu kujificha namna gani, tutajua hii mguu iliwahi cheza disco mahali. Yaani hata anjaribu, tutajua tu. Angalia mtu mwambie ni kulingana mahali watu wametokelezea. Praise the name of the living God. Kuna watu nikiwaangalia hivi nasema ngai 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 ngai, huyu ndanda kama sio Yesu. Ha. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Zakaba zakata. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
Kama siyo wewe, kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi?
Kama ningekuwa wapi mimi?
Sema, kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi?
Kama sio wewe, ningekuwa wapi?
Umejawa na rehema na neema.
Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele Bwana.
Sema, inua mikono yako, sema asante Yesu, nitakusifu milele kwa mahali umenitoa. In Jesus name. Hallelujah. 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 Kwa nini Sauli ana afford kuimba sifa ndani ya gereza? Ni mahali wametokana na Jesus. Paulo anasema huyu aliyenifanya niwe kipofu alafu akanifungua macho, hakuna kitu hawezi kufanya. I pray for you. Live a life of thanksgiving. I say live a life of thanksgiving. Wacha kuishi kuangalia kile hakijafanyika kwa nyumba yako. Saa yote ukifika hapo ni kunungunika, kulalamika, kuteta, yani mpaka roho imejawa na uchungu. Look what the Lord has done. Makataya. Mwimbaji akaimba, look what the Lord has done. Akataye. Hey, kuna kitu Mungu amefanya kwa maisha yako. Hii sio majira ya kulalamika, ni majira ya kusema Jehova, umenibeba Januari makenta ya, ukanibeba Februari, mwezi wa tatu Jehova ukanibariki, mwezi wa nne ukatembea pamoja na mimi, hata waliponikataa ukanikubali, nilipoingia kwa hatari ukanikomboa, waliposema sitaendelea nikaendelea. Kuanzia sasa kumalizia mwaka, I will praise my God, nitakuinua Jehova, nitalisifu jina lako. Hallelujah. Chukua hizi points kwa dakika 5 tumalizie twende. Why you need to have a spirit and a heart of thanksgiving. Nilisema asubuhi, number 1, thanksgiving invites the presence of God in your life. Kuona Mungu kesho, mshukuru kwa yale alifanya jana. Number 2, tulisema ya kwamba thanksgiving will give you access to God. Kushukuru ni funguo ya kuingia malangoni pa Bwana. Number 3, tulisema ya kwamba thanksgiving as powerful deliverance. I will teach on this next Sunday, Father. Ya kwamba sifa zako, shukurani zako zinaweza kufungua malango yaliyofungwa. Sema amen. Number 4, tulisema ya kwamba thanksgiving will break the spirit of oppression and depression in your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kushinda depression, ukitaka kushinda uzito wa mawazo, be a thanksgiver. Mara mingi zile vitu zinatu stress ni zile vitu tungetaka kuwa nazo na hatuna. Amen. Kile kinakuweka pressure ni haja ya kuwa na vitu, kufika mahali ambapo haujafika. You don't have to worry. Praise God where you are. Doors for tomorrow will open for you. Praise the name of the living God. Niliona mama mmoja jana, I think kwa television, sijui ni wapi, akiwa Misri, ako kwa delegation ya president Misri kuongea mambo ya climate change. Wewe uliona huyo mama? Anasema mimi hata Kiingereza sijui, lakini niko Misri ninaona mambo ya climate. Thank God ya kwamba kulikuwa mama anasema huwa naona ndege nafikiria ni kitu kadogo, kumbe ndege ni kitu kikubwa namna hii. Thank God for where you are. Siku yako inakuja. Nasema siku yako inakuja. The race is not for the swift. The battle is not for the stronger. Bread is not for the wise. But the time and the chance will happen to every man. I say time and the chance will happen to To every man. Number 5. Why do we possess a spirit of thanksgiving, a heart of thanksgiving? When you begin to thank God, you will overcome the spirit of greed. Roho ya tamaa utaishinda kwa kushukuru Mungu kwa kile uko nacho. Because the Bible says the greedy will never enter heaven. Greed itakufanya uibe. Greed itakufanya uangamize maisha ya mtu. Greed itakufanya uchukie mtu bure na ukose mbingu. Be a thanksgiver. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Thank God for where you are. You will overcome the spirit of greed. Ukiwa mtu wa kushukuru, hautaonea yeyote wivu. Tunaelewana jamani? Ukiwa mtu wa kushukuru, thieves, drunkards, revilers, extortioners, these ungreedy people will not inherit the kingdom of God. Let me tell you, ukitaka kuishi maisha mazuri, jua kushukuru Mungu. Tafuta sababu ya kushukuru Mungu hapo ulipo. Siku moja nilikuwa kanisani nikahubiri, nikasema kila mtu aombee kazi ya mikono yake. Na kijana mmoja alikuwa mechanic. Tulipotoka kanisani akaniambia, "Pastor, ulisema tuombee kazi ya mikono yetu, na mimi nimeombea kazi ya mikono yangu. Kazi ya mikono yangu ni gari ziharibike, kwa hivyo yako nimeiombea, kesho tukutane garage." Haya. Akaniambia, "Pastor, mimi nashukuru Mungu sina gari, sababu ile mateso nitakuonyeshea garage kesho, mimi sijaonagi." Ambia mimi nashukuru Mungu hiyo gari pastor, mimi nashukuru Mungu sina. Of course angetaka kuwa na gari. Kile hataki ni kwamba hataki kuwa na stress juu hana gari. Are we understanding what I'm saying? Usiwe na pressure juu ya vitu ambazo hauna. Thank God for where you are. Aliyefungulia wengine milango hajakufa, atafungua hata milango yako. Aliyeinua wengine hajafariki, atainua hata maisha yako. Aliyefanya wengine wakatulia kwa mboma zao, hata yako atakufanya itulie. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada, wacha kuangalia mtu akitembea na mume wake. Hey, sasa alikuwa anatuonyesha mume wake. Tulia, shukuru Mungu. Ukijua kushukuru Mungu ataleta wako. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usiwe na shinda, shukuru Mungu kwa sababu huyo, tafuta sababu kila siku ya kushukuru Mungu, na usikubali shetani akuweke pressure. Kama hajafika, shukuru Mungu ya kwamba hauna mtu wa kukusumbua ukipikia usiku. Unaweza nunua chips kwa barabara ukule na ulale na hakuna mtu anakuuliza swali. Yule uliona amekanyanga skonyo kwa barabara akitembea, haendi kulala, anaenda kuanza kupika chapati. Mzee akifika nyumbani aseme leo nasikia kula chapati, na ni saa 3 usiku, mtu anakimbia jikoni. Si ushukuru Mungu, wewe unaweza nunua kamkate na maziwa ukule ulale. Find a reason to thank God. Angalia mtu mwambie tafuta sababu ya kushukuru Mungu. Haleluya. Naonanga wandanda wameona wengine wameshuka nywele, mpaka unaangalia unasema ngai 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 ngai. Kwani Mungu mimi ulinisahau na yangu huwa haimei. Ukiulizwa ile masaa huyo ndanda ukaa kwa nyungu iko na moto, utasema afadhali yangu nilinyoa. Oh Jesus. Haleluya. Ile pesa anatumia. Unajua juzi nilipiga hesabu. Joshua kwangu anasema we are 3 boys and 1 girl. Nikapiga mahesabu.
Ile pesa huyu one girl anatumia siku moja kutengeneza kichwa, na sisi wanaume watatu 70 70 70, na mdogo ananyolewa na 50. Basi nashukuru Mungu ya kwamba sio sisi. Peter, shukuru sio sisi tuliambiwa tuendange saruni. Na mimi naona siku hizi wanaume wanajipeleka saruni kuchoma nywele. Na shida hawa wanajua ile shinda wanajiingiza hawa. Yaani nashukuru Mungu sisi tunanyoaga. Tuseme amen. Siangalie mtu mwambie tafuta sababu ya kushukuru Mungu wewe. Wacha kuwa na stress. Hallelujah. You lift up your hand and say sitalalamika. Sema tena sitalalamika. Number 6, the spirit, possessing a spirit of thanksgiving will help you to overcome pride in your life. Ukiwa mtu wa kushukuru hauwezi kuwa na kiburi, kwa sababu utakuwa saa yote unagundua ya kwamba si nguvu zako wala uwezo wako, kuna yule aliyekusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walio na kiburi wanasema, unajua wewe uliniona leo, yaani uliniona. Unatuma picha kwa Facebook. Ukituma picha kwa Facebook vile umetuvalia leo vi smart, utume kesho asubuhi uamke ukute haina comment. Mtu anagonjeka asubuhi mpaka unaanza kutuma tumessage twingine hapo, mafrendo mnataka kunishow, mnataka kunishow sababu yani hamjaniona, hamja. Angalia mtu mwambie be a thanksgiver. Ukiwa mtu wa kushukuru hauna kiburi, unajua mahali nimefika ni mkono wa Mungu umenibeba. Hata watu watoe comments ama watoe kutoa comments, I am fearfully and wonderfully made by my God. Oh, hallelujah. Unaamka asubuhi unasema, this is the day the Lord has made. I am fearfully and wonderfully made. I will rejoice in the Lord my God. Praise the name of the living God. Unajiangalia kwa kioo, unauliza dunia mliwahi kuona wapi mtu kama huyu? Arakabazeke ntayama. Haujui zile vitu nafanyanga kwa kioo. Najifungia mbafu, najiangalia hivyo, nauliza dunia, mmewahi kuona mtu kama huyu nyinyi? Unacheza na nani? Have you ever seen a man like this? Wonderfully made by God. Fearfully, wonderfully made by God. Akitaka kuruka ataruka, akitaka kuruka ataruka. Haya, hii. Yani unaweza nikuta hapo ufikirie mimi ni mwenda wazimu. I'm not crazy. I'm telling my God I know. Ukiona kobe juu ya mti ujue ni kubebwa ilibebwa. Hey, ni kubebwa, tumebebwa tukapelekwa hapo. Woo! Hallelujah. Usio unajiangalia kwa kioo ukitoroka. Maana kuna wadada wanajua sababu ameona kapimpo kamoja kametokea hapa. Kuna watu hupenda kuona hizo tu pimples. Hallelujah. Sasa hii ni kitu gani? Mwingine akaenda akajipaka vitu kwa uso. Nilikuwa nauliza my wife, sijui aliniambia kinaitwa nini. Mtu akajipaka kikitu kwa uso, uso ika ukimwangalia hivi na meta meta hivi. Alafu akaenda akakosa pesa ya kurundia. Uso ikawa na dots za black. Mama team nasikianga najua hiyo kikitu, sijui kinaitwa nini. Sasa uso ikakaa kama ya kobe. Unajua hii, una ile ngozi ya kobe. Dada, jiangalie useme I am fearfully and wonderfully made. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wakati Suleimani, sijui if you have ever known, Solomon alikuwa na wanawake 1,000 at his disposal. 700 married wives and 300 concubines. Lakini wimbo wa upendo ambao tunaita the Song of Solomon in the Bible haikuandikiwa wazungu wale alikuwa nao. Haikuandikiwa wanawake wa Israeli wale alikuwa nao. Iliandikiwa mwanamke wa Afrika ambaye alichukua Ethiopia.
Please read that Bible well. Utakuta the song is addressed to a dark lady, not a European, lakini anasema mwanamke mweusi makata kayanda. Unastahili kuwa unajiangalia, unasema Suleiman aliangalia wazungu akaona useless, akaangalia Waarabu alikuwa nao akaona useless, akaangalia mwanamke mweusi akasema huyu nitamuimbia wimbo. Unakaa hapo unaanza kujiimbia kawimbo. Kama hauna wa kukuimbia si uimbe. Kaa hapo kwa hiyo kioo na uanze kuuliza motumio sio mama nireko. Imba, jiimbie, jitie nguvu katika Bwana. Kaa kama lizard. Niliambiwa ya kwamba lizard ikianguka kutoka pale inalandi paa, inaangalia pale imetoka, inatikiza mkia namna hii, inasema makofi hamnipigii lakini nitajipigia. Kama hauna wa kukupigia, jipigie makofi. Hey! Useme niko sawa, naendelea visawa, nimeumbwa visawa, nimekamilika. Sema haleluya. Thanksgiving will help you overcome pride. Utajua ni Mungu amekutendea. Praise the name of the living God. Si tuseme amen. Sema amen. Last let me say this, our time is over. Ya kwamba kushukuru Mungu kutaachilia miujiza kwa maisha yako. Sema amina. Sema amen. Kuna watu wanaofikiria miujiza huachiliwa. Ndio sababu hapa leo huenda hatujawekea watu mikono, lakini kuna watu wameshapona as we praise God. Tulipokuwa tukisifu Mungu alipigana vita zako kama haujajua. Tulipokuwa tunamuinua Bwana alikupigania. Kwa sababu kushukuru Mungu, kusifu Bwana kunaachilia silaha za vita, zinaachilia miujiza. Sema amen. Yesu alipoenda akakuta watu 7,000. John chapter 11 verse 39. Anasema ya kwamba aliuliza nini iko hapa? Watu 4,000, kaambiwa kuna mikate 7 hapa. Akasema niletewe hiyo mikate. And the Bible says, I thought we were going there. Tuko karibu kufika. Natumia time za kutoa sadaka sasa. John 11:39. Jesus saying, take away. Did I say John? Hiyo ni ya Lazaro. Wachana na hiyo, hiyo ni ya baadaye. Matthew 15. Matthew 15:36. Matthew 15:36. Matthew 15:36. Hata kwa kaburi ya Lazaro, you can still read that scripture. Kwa sababu hata kwa kaburi ya Lazaro Yesu hakuomba sana. Alifika kwa kaburi, the Bible says alishukuru. Akasema, Lord, I thank you because you always hear me. And he took the 7 loaves and the fish and gave thanks. He broke them and gave them to his disciples, and the disciples gave them to the multitude. What multiplied the bread was thanksgiving. Muujiza wa mikate ulitengenezwa na shukurani. Ukitaka vitu kwa nyumba yako ziongezeke na kutuma saa hii unapoenda nyumbani, enda usimame kwa hiyo nyumba, sema thank you Lord for this far I have come. Glory be to God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ako na uwezo wa kukupa wokovu kutokana na kila kufinyiliwa kwa shetani. Simama kwa miguu yako in the name of Jesus. Just lift up your hands and say thank you Lord. Mimi sijui utamshukuru Mungu kwa nini, lakini leo kuna watu ambao Mungu atawafuatisha baraka kwa sababu ya kile unamshukuru Mungu siku ya leo. Just open your mouth for 2 minutes before we close na umwambie Bwana thank you, thank you Lord. Asante kwa watoto wangu, asante kwa nyumba yangu, asante kwa kazi yangu. Si uchukue nafasi ya dakika 5 as you thank God. Miujiza yako inakufuata. Just open your mouth na umwambie Bwana.
Thank you. Asante kwa umbali umenifikisha. Asante kwa rehema zako Bwana. Asante kwa uponyaji Jehova. Asante kwa vita umenipigania. Asante kwa maana umekuwa Mungu wangu. Nimeuona mkono wako Jehova. Nimeshuhudia fadhili zako Bwana. I come to say thank you. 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 In the mighty name of Jesus. Thank you, Father, for this far I have come. Hey, msichana mwambie Bwana asante. Thank him for where you have come to. Ndugu mwambie Bwana asante. Kile hauna kitaumbwa kwa kile ambacho unamshukuru Mungu. Just open your mouth. Mwambie Bwana asante. Umenipatia ujuzi, umenipatia neema, umenipatia fadhili zako Bwana. I just want to say thank you in the mighty name of Jesus. Father, we thank you. May the spirit of thanksgiving rest over your life. Lift up your hands in the house of God. Kama umeketi unaweza simama, simama tu kwa dakika moja. May the spirit of thanksgiving rest over your life. In the mighty name of Jesus. Naomba Mungu akufungue macho. Hey, Mungu akufungue macho yako. Uweze kuona kile Mungu amekutendea. Kama umeishi maisha ya kulalamika, si uchukue nafasi kidogo mwambie Bwana nisamehe kwa sababu ya malalamishi. Nimelalamika usiku na mchana. Nimelalamika kwa kile ambacho sina. Si mwambie Bwana nisamehe Jehova. I have been a complainer. I have been a complainer. Sijaangalia matendo makubwa ulionitendea. Bwana wa majeshi nisamehe. Repent from your heart. Umwambie Bwana nisamehe. Wengine umelalamika juu ya mke wako, wengine sairi wanaomba wawe naye. Si umwambie Bwana nisamehe for complaining, oh God. Baba nisamehe, hata nilipopikiwa sikushukuru, hata niliponunuliwa nguo sikushukuru. God forgive me. Oh my Father, may my heart be filled with thanksgiving. Kuanzia leo I want to be a thanksgiver. Natembea nikushukuru Bwana, natembea nikisema Bwana una tembea nikisema Bwana unastahili. In the mighty name of Jesus Christ, you are God, you are mighty, my Father Lord Jehovah. Oh my God, asante Yesu, umetutendea mema, umetutendea makuu Bwana, umebariki maisha yetu, umebariki nyumba zetu, umetubariki tunapotoka na kurudi, umebariki Bwana kazi zetu. We have a reason to say thank you, Lord. Inua mikono yako mbele zake Bwana. Oh God, naomba Mungu atujaze leo na roho wa shukurani. Mungu, naomba utusamehe kwa kila siku ambazo tumeishi kwa kulalamika. Hatujaona kile umetufanyia, bali tumeishi kutazama kile hakijafanyika. Leo Bwana, ninapoachilia kusanyiko hili la watu wako, my God, naomba wawe watu wa kushukuru. In Jesus name. Inua mikono yako, sema Lord Jesus. Sema kwa sauti, ewe Yesu nisamehe. Sema kwa sauti, ewe Yesu nisamehe. Siku zote nimelalamika. Mungu wangu, ninaomba unisamehe. Kuanzia leo ninakataa roho ya kulalamika katika maisha yangu. Ninapokea roho wa shukurani. Kuna mambo umetenda katika maisha yangu, nitakushukuru kwa hayo, nikitazamia yale ambayo unaenda kunitendea. Baba, ninakushukuru. Mungu, ninakushukuru. Umekuwa mwema kwangu, umekuwa mwaminifu. Baba, ninakushukuru. Asante Yesu, siku zote za maisha yangu nasema asante, nasema asante, nasema asante, nasema asante. Lift up your hands. Nasema asante kwa Mungu wangu. Funga macho yako, maanisha hii. Nasema asante kwa wema wako.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Patie Yesu.